Ajili yangu mimi, Mungu ndo aliyenipa nguvu, akanipa uwezo wa kuweza kufanya hii kazi. Kwa hiyo ninapofanya hii kazi ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa tumkumbuke Mungu kila tunapofanya kazi, tumkumbuke Mungu. Ukija kuangalia Mwanzo 25 mstari wa 27 tunaona Isaka anamuomba Mungu, anaomba Mungu kwa ajili ya mke wake Rebeka ambaye alikuwa tasa, na Mungu anamsikia, anampa mke wake watoto mapacha. Kwa hiyo huu mstari umenigusa kwamba kila kitu tutakachokiomba kwa Mungu, Mungu atakupa. Ukimwomba Mungu, una matatizo, una shida, huna kazi. Kwa hiyo ukimwomba Mungu, Mungu anakupa, anakukumbusha kwamba kila unapokaa